Shamba la Edeni tulikosea Mungu, ila akatuvalisha vazi la heshima. Oh. Tulipofukuzwa nje ya shamba, Mungu akatutafuta tena na kutuambia tumkule ili tuwe na uzima. Upendo gani Mungu ametuoneshea wanadamu? Yesu ulinipenda,
Ulinipenda,
hata mimi nakupenda, nakupenda. Yesu wange, wanjagala, njagala, mu mutima wange, kwagala, kwagala.
Repro lese katila manile zeko. Ulaliele je manile se katiela. Likole prolaje maniala se katia. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wa Mungu aliyeketi juu yake na kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma yake kimeweka mihuri saba. Rikasha polibaya. Ni nani atapewa nguvu ya kukifungua hicho kitabu? Ukakosa mtu, kukawa kimya mbinguni. Wazee 24 wote walikuwa pale na wenye uhai wanne, hakuna anayeweza kukifungua. Akatokea mwana-kondoo. Namuona katika Mwanzo, namuona anakuja Yordani, Yohana Mbatizaji akimwona, tena namuona kufunuo.
Ndiye Yesu.
Oh, sijaona aliye na upendo kama wako Baba. Hey.
Yesu wangu, ulinipenda moyoni mwangu nakupenda. Yesu wange wanjagala mu mutima wange nkwagala, nkwagala. Wabona bona yo kulwange
Kwagala,
kwa kunipa uzima wa bure Bwana.
Ndio maana ninamaanisha ninachokiimba juu yako Yesu.
Golgotha, mkuki bavuni, taji la miiba kichwani, misumari mikononi.
Nimetaka kukuambia kwamba pana utofauti ya upendo wa Yesu na upendo wa watu. Yesu akakupenda upendo ni mpaka mwisho. Nimetaka ambia mtu mmoja siku ya leo, Jehova amekuja futa machozi yako. Bwana amekuja tosha laana. Wewe umekuwa mbarikiwa. Relaboshe kata, acha ubarikiwe. Barikiwe na nyimbo. Neema itembee katika familia yako, kwa kazi yako, kwa jamii.